Kwa sababu mtu wa familia hii ingeua tembo, familia nzima ingekuwa ndani leo. Sasa mtu wao amekufa. Mimi ningependa leo mtu wa serikali angekuwa ndani ili haki itendeke, kwa sababu ile ni mali ya serikali.
Mara sasa anakuja usiku, watu wamelala. Kwa taarifa tulizozipokea, amevamia watu wamelala, ananyang'anya watu mahindi, watu wamelala. Na isingekuwa juhudi ya kijana huyu ambaye alikuwa anapambana, inawezekana angeua zaidi ya watu watatu.
Ilikuwa ni usiku wa kuamkia leo, mida ya saa 4 usiku, wakati nimelala kwenye kambi ya ng'ombe, akaja tembo mmoja usiku. Nikawa nina tochi lakini sikufanikiwa kumulika. Tukawa tuna mahindi ndani kama debe moja. Alivyoingia nikajaribu kumtoa, akashindwa kufanyaje, kukimbia, akakataa kukimbia kabisa. Ilipofika hivyo ikabidi nipambane niwatoe wadogo zangu. Kuwatoa, mmoja akawa ni nimetoa kwanza, wa pili, watatu na wanne wakakimbia, wakavunja ile kibanda tunachokilala, wakakutana na huyu tembo. Huyu mmoja ndio akakutana na huyu tembo, ikawa ndio hivyo, akapoteza maisha. Lakini kinachoniuma zaidi, serikali ipo, tembo ni wengi, wanatusumbua usiku mchana, hatupati suluhisho lolote, inauma.
Huyu mmoja amekuwa tishio, si tishio, hajatutishia. Kutishiwa ni ile kutishiwa ili ukimbia. Huyu hajatutishia, ametumaliza, ametuua, amemaliza mazao yetu. Na tembo huyu amekuwa mmoja ambaye amekuwa sasa ni matatizo mpaka sasa hivi unakuta ana majina ya watu. Tembo huyu baadhi ya watu wa maeneo ya hapo kwa nusu kilo wanamuita Seuri, kwamba anatembea mwenyewe tangu ile ajali aitoe tena pale eneo la Ngabolo, ni huyo huyo anatembeaga peke yake. Na tembo huyu haogopi chochote kile ambayo labda watu wanatishia wanyama wengine, kama wanyama wengine anakimbia. Anapotishiwa mnyama huyu anaendelea kuwa anasogelea yenye mwanga, yenye kelele, anasogelea hapo hapo. Kwa hiyo tungeomba serikali yetu, kwa sababu kama walivyosema viongozi wetu kwamba ingekuwa leo mnyama ameuawa ni zaidi ya watu 30, kwa sababu nilikuwepo kwenye tukio ile la Ngabolo, ni kwamba mnyama ile aliendelea kulindwa ndani ya siku 3 ili waweze kutafuta kisababishi ni nini. Ni watu wamemuua ili wapate, nadhani kichapo ingeendelea kwa watu na kwenda ndani. Mheshimiwa alisema, mwenyekiti wetu wa CCM wa kata, kwamba leo angekuwa mwananchi wetu kweli amebainika amemjeruhi hata ile mnyama, leo wananchi waandaleta tungekuwa ndani ya 20 au 30 tungekuwa ndani. Sasa tungeomba serikali watusaidie juu ya wanyama hao, kwa sababu ukiangalia katika eneo letu, maeneo haya ni maeneo ya malisho ambayo bado tunapambana, tulitenga, tunapambana. Tutakuwa eneo la malisho kama tulipopanga maeneo bora ya mipango bora ya ardhi. Lakini eneo ile ambayo tunategemea kama sasa hivi, hakuna mtu sasa anaweza kupeleka mifugo pale, hakuna mtu anaweza kupeleka kilimo pale. Kwa hiyo shughuli yetu kwa ujumla zimekufa. Sasa sijui serikali yetu watatuambia nini juu ya wanyama hawa, kwa sababu tukiangalia wanaturudisha nyuma kimaendeleo.
Kama mwenyekiti alivyoongea kwamba wangekuwa wananchi wamefanya forgery tungekamatwa, si ndivyo eh? Lakini katibu tarafa yuko hapa kwa niaba ya mkuu wa wilaya. Nafikiri wananchi sio kwamba wanashindwa kuua ile tembo, wanaheshimu serikali, lakini kwa jinsi sasa hivi inavyoenda inaweza ikaleta taharuki kubwa, maana wananchi wanaweza wakachukua hatua kali. Maana haiwezekani mtu akafa wananchi wakaendelea kutulia tu, haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa hili sasa, ili wananchi wasichukue maamuzi magumu, ifanywe angalau itoe matokeo.
Matokeo ambayo ni mazuri kabisa. Manake hii imekuwa shida kabisa.
Tungeua tembo, wanandaleta wangekuwa ndani leo. Sasa kwa nini leo mtu wa maliasili asiwe ndani? Kwa hiyo baada ya mazishi tunataka serikali atupe majibu ambayo itakuwa sahihi sana juu ya maisha yetu, kwa sababu tumepoteza mazao na tumeanza kupoteza watu. Familia hii iliyopoteza mtu, nani atawajibika kulipa huyo mtu aliyokufa? Kwa sababu mtu wa familia hii ingeua tembo, familia nzima ingekuwa ndani leo. Sasa mtu wao amekufa. Mimi ningependa leo mtu wa serikali angekuwa ndani ili haki itendeke, kwa sababu ile ni mali ya serikali. Ingekuwa ni ng'ombe ya mtu umeua mtu, leo mtu mwenye ng'ombe angewajibika kulipa. Kwa hiyo nataka niseme maneno hayo machache kwa sababu katibu tarafa yuko hapa kwa niaba ya serikali, ili sauti na kilio cha wananchi hawa ifike serikalini na serikali ije ituletee majibu kwamba hii familia itafanyiwa nini. Kwa maana hiyo sasa, baada ya kusema maneno hayo,
Katibu tarafa, ili itabidi ulichukue kwa namna ya pekee ili watu wetu waweze kuishi kwa uhuru zaidi. Naamini hata ng'ombe kwenye boma kama anakuwa mkorofi, jamani, si kuna namna ya kumfanya? Maana huyo ng'ombe usipochukua tahadhari, si ataendelea kuua watu kila siku. Sasa huyo tembo ni wa serikali kweli, lakini pia sasa aishakuwa mkorofi. Lazima zitumike mbinu za ziada kuona namna gani tembo yule aondoke kwenye mazingira yetu, yani aondoke ili watu wetu waendelee kuwa salama na watafute riziki bila kuwa na wasiwasi. Mara sasa anakuja usiku watu wamelala. Kwa taarifa tulizozipokea, amevamia watu wamelala, ananyang'anya watu mahindi, watu wamelala. Na isingekuwa juhudi ya kijana huyu ambaye alikuwa anapambana, inawezekana angeua zaidi ya watu watatu, Watano wamelala sehemu moja. Lakini tu Mungu ametunusuru. Kijana kapambana kanusuru wadogo zake, lakini bado amepambana mpaka akamnyang'anya na yule maiti aliyomuua pale, si ndio? Kwa hiyo kijana, mimi nikupe hongera sana, Mungu akupe nguvu. Lakini mimi niseme karibu tarafa kama alivyosema kifupi, kwa kweli itabidi tulichukue kwa namna ya pekee sana.
Mtoto ya dada yangu. Kwa hiyo tunaumia tunavyosimama hapa, ila kwa kuwa nimeruhusiwa, tunaweza tu kuomba serikali yetu atuangalie kama watu wake, tusiwe tunapendana kwa muda machache. Mara nyingi kwa kipindi cha kupiga kura tunaonwa kama watu, lakini kwa kuvamiwa na wanyama wakali hatutambuliki. Tunaomba chama kama chama atuone kama watu wake, aone kwamba wanyama ni wanyama tu, hawezi kuwa ni watu. Akiwezekana watu waangalie kwa jicho la huruma, kwa sababu sisi tuliumia sana kwa kupoteza mtoto wetu. Akiwezekana haya wanyama wakali, kwa kuwa wafugaji wamefukuzwa kwa sehemu fulani anayeitwa Tarangire, sirudishwe wakae maeneo yao, tutenganishwe, tusizidi kuumie. Kwa hiyo mimi ninavyoongea hapa sina tangua na mengi ya kuongea kwa kuwa nimeumia sana. Asanteni sana viongozi waliotufikia. Tunaomba naye mwandishi wetu mwambie hao wakubwa wa Ulaya, kwa kuwa hawana uwezo wafike kwa mama, na kama hao hawezi kufika watupendekeze sisi wafugaji tufikie. Asante sana kwa kunipa nafasi.
Na nilipopata taarifa nikampigia mtu wa wanyamapori akaniambia, lakini bado nikampigia mheshimiwa diwani nikamkuta naye alikuwa akitaka kunipa pia taarifa hizo, na ndipo tulivyoanza safari ya kufika hapa, baada ya yeye kuniambia kwamba wanaondoka kutoka pale na kuweza kufika hapa. Kwa hiyo niwape pole na tuendelee kuvumilia, tuzike, tumalize. Taarifa hizi tayari serikali imesikia na imepokea. Mkuu wa wilaya nimeongea naye, ingawa kuna sehemu alikuwa ameenda, na alinijulisha kwamba atakapotoka huko ataniuliza kwamba tumefika wapi kwa ajili ya yeye naye kuweza kufika hapa. Lakini hapa hapa tukiwa pia tumekaa, mheshimiwa mbunge naye amepiga simu, amepata hizi taarifa na hawana chochote wanachoweza kuisema kwa sasa hivi, ni pole. Na baada ya pole hii kuitoa, tuzike tumalize. Siku zinazofuata taendelea kuja hapa bomani kwa ajili ya kutoa pole, lakini lingine zaidi tutaendelea kuweka mikakati Na kuona ni kwa namna gani mambo yaende salama huko ili maisha ya binadamu au wakazi wa eneo letu yasiendelee kutishiwa na kufikia kwenye matokeo kama haya ambayo yameweza kupoteza. Niendelee tu kwa